السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kukutana na ndugu zangu Waislamu katika maeneo haya, Allah kuhifadhini. Na katika makutano haya tutakumbushana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na tutanasihiana kutoka kwenye kitabu cha Allah kuelekea kwenye kitabu cha Allah, na tutanasihiana kutoka kwenye sunna kuelekea kwenye sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Biidhnillahi alkarim, leo tutaangalia aya mbili miongoni mwa aya katika Qur'an. Tutapeana faida biidhnillah kutoka kwenye aya hizi mbili miongoni mwa aya za Qur'an. Aya ya kwanza ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Hii ni sehemu katika aya ndefu katika Suratul Maida. Allah anatupa habari, anatuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Siku hiyo inateremka aya hii ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ya Arafa, mwezi wa Dhulhijja, mwaka wa hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hija ya mwisho Mtume alihiji mwaka wa 10. Ikateremka aya hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake ana masahaba wengi, maelfu ya masahaba wako mbele yake. Ikateremka aya hii, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu uwe ndio dini yenu. Aya hii kuna mapito mengi sana na maelezo mengi kwenye aya hii, lakini mimi nitakachokitaka kuelewesha na kuelezea Waislamu ni kwa ujumla wake kuhusiana na hii dini ambayo Allah anatuambia ameikamilisha, Ameiridhia na ameitimiza, ni neema aliyoitimiza. Hapo ndo mazungumzo yangu mimi na nyinyi insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala wakati anateremsha aya hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake kulikuwa kuna watu, na si mmoja wala wawili, ni wengi, na dhamiri zilizotumika katika aya hii zinaashiria hilo. Kuna watu walikuwa mbele pale. Ndio maana Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni nyinyi dini yenu nyinyi. Kuna watu walikuwa mbele pale. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Kuna watu walikuwa mbele pale ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndo hao Allah amewakusudia kwenye dhamairi hizi kwamba Allah amewakamilishia dini yao na Allah ametimiza ni neema hiyo ameitimiza kwao, na Allah ameridhia Uislamu kuwa ndo dini yao. Ni watu gani hao? Na ni Uislamu upi ambao ulitimizwa kwa watu hao? Hilo ndo jambo la msingi Muislamu inatakikana alijue. Na biidhnillahi alkarim tutakwenda pamoja insha Allah kuangalia ni watu gani hao ambao Allah alikamilisha dini yao, ni watu gani ambao Allah amesema ameridhia Uislamu kuwa ni dini yao, na hao watu walikuwa kwenye Uislamu upi? Ni jambo la Muislamu ajiulize jambo hilo. Kuna watu hapa, ni kweli kuna watu kina nani? Alafu wakati aya hii inateremka, Uislamu ulikuwa ni mmoja, alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Wakati aya hii inateremka, Uislamu ulikuwa ni mmoja. Sasa watu hawa na Uislamu huu ambao ameutaja Mtume, ameutaja Allah subhanahu wa ta'ala hapa, Allah pia ameutaja kwenye aya nyinginezo. Allah ametuelezea. Kwa hiyo haina haja ya mtu kutafuta hii Qur'an ambayo wote tunaiamini Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na marejeo ya Waislamu ni Qur'an. Allah amebainisha ni Waislamu gani hao na ni Uislamu upi huo waliokuwa nao hao. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya nyingine pia, anatumia dhamairi vile vile. Allah anasema katika suratul Baqara aya 137, Allah anatuambia Waislamu, fa in amanu bimithli ma amantum bihi, ikiwa wataamini hawa watu mfano wa yale mlioyaamini nyinyi, mfano wa ile imani yenu nyinyi, amantum bihi, kina nani hao? Faqad ihtadau, watakuwa wameongoka. Yani watu wote ikiwa wataamini mfano wa imani mliokuwa nao nyinyi, watakuwa wameongoka. Wa in tawallau, na ikiwa watakengeuka, ina maana ikiwa hawatoamini kama mlivyoamini nyinyi, itakuwa hawajaongoka. Wa in tawallau, ikiwa watakengeuka, fa innama hum fi shiqaqin, hakika si vinginevyo wao watakuwa katika kupinga, wanapinga tu. Fasayakfikahumullahu, Allah anasema fasayakfikahumullahu, Allah atakutosheleza na wao. Wa huwa samiul alim, na yeye Allah ni mwenye kusikia na mwenye ilmu. Wa huwa samiu alalim. Pia Allah amezungumza kwa lugha ya dhamiri. Kuna watu ambao wale aya imeshuka, alyawma akmaltu lakum dinakum, kuna watu ambao dini yao ilikamilika, Uislamu wao, na Allah akauridhia Uislamu wao, ambao sisi wote Waislamu tukana tuwe na Uislamu kama huo ili turidhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kuna watu ambao Allah ametutaka sisi tuamini kama wao. Waislamu wote tukana tuamini kama wao, tutaongoka. Allah ametundika uongofu kwenye imani ya mfano wao, na Allah akaweka makemeo watu wakikengeuka wakaacha kuamini.
Kumwamini Allah, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, arkanul imani zile ukaziamini, lakini ukaamini kama walivyoamini hao, hapo sasa mtakuwa mmeongoka. Mkikengeuka basi mko katika kupinga. Watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala akarudia tena kutaja, kutuhimiza Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Wayahudi, Wakristo, washirikina na wale ambao watakuja baada yao wote, Allah akatuhimiza tuamini kama wao. Allah akawataja kwenye suratu Al-Baqara. Na amri hiyo pia Allah aliwaeleza Makuraishi, Allah aliwaeleza Mayahudi, lakini wakajibu vibaya, wakajibu majibu mabaya sana. Aya ambayo Allah amesema fa in amanu bimithli ma amantum bihi, ikiwa wataamini mfano wa mlivyoamini nyinyi. Waliambiwa ahlul kitab, Mayahudi na mushrikun. Allah anatueleza kwenye suratul Baqara mwanzoni kabisa, peji za mwanzo, Allah anasema wa idha qila lahum, na pindi watakapoambiwa wao, aminu kama amana nnasu, aminini kama walivyoamini watu. Wa idha qila lahum, na pindi watakapoambiwa wao, aminu, aminini kama amana nnasu, kama walivyoamini watu. Qalu, wanasema anu'minu kama amana sufahau, yani tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Kuna watu Allah akasemaje? Ala innahum humus sufahau, fahamuni wao ndo wapumbavu, sio hawa watu ambao Allah amesema aminini kama wao. Hawa si wapumbavu, hawa wenye kujibu majibu haya ndio wapumbavu. Allah ameeleza katika sura al-Baqara peji ya pili, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas. Kina nani? Wa idha qila lahum, wanapoambiwa wao Mayahudi, Wakristo, washirikina, aminu kama amana an-nas, aminini kama walivyoamini watu. Wakajibu majibu mabaya, wakasema anu'minu kama amana sufahau, tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Allah akasema ala innahum humus sufahau walakin la ya'lamun, fahamuni wao ndo wapumbavu lakini hawajui. Sasa hawa watu na hizi dhamairi ambazo zimeanza zimetumika sana, maana amri hii tumeambiwa na sisi, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, sio wakiamini kama mlivyoamini nyinyi watakuwa wameongoka. Kwenye sura Baqara kule mwanzoni, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu, aminini kama walivyoamini watu ili muongoke, aminini kama hawa. Lakini wenyewe wakajibu majibu mabaya. Watu hao ni kina nani? Watu hao ni kina nani? Tukiangalia tafsiri za Qur'an, tafsiri ambayo watu wengi tuko nayo, tafsiru Jalalain ambayo imetafsiriwa na maimamu wawili wakubwa wa madhhabi ya Shafi'i, Jalaluddin al-Mahalli, kisha akaja kuimalizia Jalaluddin Suyuti. Lakini kipande hichi kuanzia Bakara huku ni upande aliotafsiri Jalaluddin Suyuti. Maulama zamani huku katika Jalalaini wakielezea sasa hawa watu kina nani, sema wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu, pindi wanapoambiwa wao aminini kama walivyoamini watu. Tafsiri Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala akasema ashaba an-nabii sallallahu alayhi wasallam, annasu hapa ni masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo watu walipoambiwa aminini kama walivyoamini hawa watu, wakajibu wakawaita masahaba ni wapumbavu. Anu'minu kama amana sufahau, wakawaambia hivi tuamini kama walivyoamini hawa wapumbavu. Wakawaita masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni wapumbavu. Allah akawajibu kuwatetea masahaba wa mtume wake kama Muhammad haambatani na wapumbavu. Ala innahum humus sufahau walakin la ya'lamun. Sasa hapa inakuwa Tumepata ufumbuzi wa zile dhamairi zile zilikuwa Allah akizitumia kwenye ayati za khitab mukhatabun, kuanzia kule al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Kina nani walikamilishwa dini? Ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio waliokuwa mbele ya mtume pale. Allah hajasema al-yawma akmaltu lahum dinahum, Allah hajasema hivyo. Dinakum, dini yenu nyinyi. Kuna watu walikuwa wakizungumzishwa. Wenye kusoma masomo ya Kiarabu angalau kwenye dhamairi wanaelewa. Hii dinakum, kuna hii inaitwa dhamiri ya mukhatabun. Kuna watu wanazungumzishwa ambao wapo mbele ya pale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanazungumzishwa. Allah amesema nimeikamilisha dini yenu nyinyi, na Allah akasema nimeitimiza neema yangu juu yenu nyinyi, na nimeridhia Uislamu kuwa ndo dini yenu nyinyi. Ina maana hawa dini yao ilikamilika na iliridhiwa na Allah, ameikamilisha. Uislamu wao ndio uliokamilika. Alafu aya hizi mbili ambazo tumezisoma baada ya aya hii na kuonesha kwamba watu wote nitakana tuamini kama wao. Allah ametuambia kwenye sura Baqara, fa in amanu bimithli ma amantum bi. Ukiangalia kwenye tafsiri za Qur'an, amantum bi yani ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wataamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad ihtada, watakuwa wameongoka. Na aya nyingine ile, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, wakaeka wazi kabisa an-nasu hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo gani tunalipata kwenye aya hii ambayo nimeitanguliza hapo na aya hizi ambazo tumeziona? Muislamu ukitaka kufata Uislamu sahihi usiumie akili, angalia Uislamu waliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa nao Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio Uislamu sahihi sasa, ambao wote sindikana tushikamane hapo. Ukisikia zile aya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah nyote msifarikiane. Kamba ya Allah ni Uislamu huu. Uislamu huu unaendekana tushikamane wote. Wote nitakana tuafikiane kwenye Uislamu wetu ule aliyokuwa nao Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Sasa hapo usibabaike tena baada ya hapo. Hii ndio dini aliyokuwa nao Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, khalas. Pumzika na kuwa na raha katika dini yako, usibabaike. Na umuombe Allah thabati katika hilo. Muombe Allah thabati katika hilo. Aya. Kwa hapa Allah anatuhimiza sisi kuamini kama wale. Imani Uislamu wetu kama Uislamu wa wale. Tusivuruge, tusiharibu. Na kuna maana ya Allah kutuelekeza kuamini kama wale, kwa sababu baada ya wale kuondoka mambo yalivurugika, mambo yaliparanganyika, lakini msingi unabaki ule ule. Aminini kama hawa ambao Mtume salama anakufa anawaachia Uislamu. Aya nyingine katika aya za Qur'an yenye kuweka wazi na kutuelezea kuhusiana na uwajibu wa sisi kuamini na kushikamana na Uislamu wetu ule waliokuwa nao hao. Tena ni wajibu, sio ombi. Yani Muislamu inatakana hakikisha Uislamu wako unafanana na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na wengineo katika sahabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hakikisha jambo hilo. Allah anasema katika Qur'an katika suratu An-Nisa, Allah anasema waman yushaqiqir rasula, na yule mwenye kumpinga mtume na wale wenye kumpinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Wapi? Ndio wale waliotajwa kwenye aya zile. Yaani ukisoma Qur'ani vizuri kwa umakini, baadhi ya aya zinajitafsiri zenyewe. Baadhi ya aya inajitafsiri zenyewe, aya hii ni tafsiri hii. Na hata ukiangalia tafsiri za wanawachuoni walivyotaja aya hii, wanataja na zile zingine pia.
Aya hii ni mfano aya hii ni mfano aya hii ni mfano aya hii. Taratibu amekwenda nao Alimamu Shinqiti rahimahullahu ta'ala, akikusaidia kukuelezea aya zinazotafsiri zenyewe. Aya hii ni tafsiri hii. Kama hujaelewa hapo utaelewa kwenye aya hii. Ukielewa hii ndo maana yake ndo hii. Waman yushaqiqir rasula, na wale wenye kumpinga mtume. Kuna watu wanampinga mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wanakhalifu mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Wapi? Ndio wale tuliambiwa fa in amanu bimithli ma amantum bihi, maana hao tayari Allah amehakikisha imani kwao, haulai mu'minun. Sasa na hao wakiamini kama nyinyi, hawa ndio almu'minun waliokusudiwa hapa. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, na wakafuata njia isiyokuwa ya waumini. Ina maana hapa kuna kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukhalifu njia ya hawa waumini ambao tumesema katika aya zilizotangulia na tafsiri ya wanawachuoni kwamba hawa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumpinga mtume na akafuata Uislamu ambao hawakuwa nao hawa, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tunamuelekezea huko huko anapoelekea yeye. Nuwallihi ma tawalla, tunamuelekezea huko huko anapoenda. Wa nuslihi jahannam, na tutamtupa motoni. Wasaat masira, na ni mashukio mabaya sana moto. Umeona makemeo sasa. Ina maana Waislamu kulazimiana na Uislamu waliokuwa nao wale waumini alioacha Mtume Muhammad SAW ni wajibu, sio ombi, sio ombi, ni amri. Na ukikhalifu njia yao kuna adhabu. Allah amesema nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, tutamuelekezea anapoelekea na tutatupa motoni. Ina maana kuna umuhimu mkubwa sana wa kushikamana na Uislamu huo. Aya nyingine miongoni mwa aya ambazo Allah anatueleza na kutuhimiza kushikamana na njia ya watu hawa, yani tuamini kama imani ya watu hawa. Hapa katika Suratu Nisa Allah ametaja makemeo ya wenye kukhalifu njia yao. Sasa katika aya hii ya Suratu Tauba Allah anaeleza malipo ya wale wenye kushikamana na njia ya watu hao. Kushikamana na njia ya watu hao kule kwenye Suratul Baqara kwanza unaongoka, sio? Faqad ihtadau, utakuwa umeongoka wewe. Kwenye Suratul Nisa hapa ukikhalifu kuna adhabu. Katika Surati Tauba Allah anaeleza malipo ya wale wenye kushikamana na njia yao. Allah anasema katika Surati Tauba aya ya 100, wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar, miongoni mwa muhajirun. Muhajirun Abu Bakar namba 1. Hauwezi kumtoa Abu Bakar katika muhajirun, anaitwa Sheikhul Muhajir, ndio shekhe wao. Ndio shekhe wao sasa Abu Bakar, Umar, Uthman, huyu ni namba 1 anaingia hapa. Wal ansar, na wale masahaba wa Madina, kina Saad bin Ubada, kina Saad bin Muadh viongozi wao, na wengineo katika masahaba wa Madina, wote wanaingia hapo, wote, usimvue hata mmoja, wanaingia hapo. Minal muhajirina wal ansar. Hapa ametaja Allah makundi mawili, wale waliotangulia wa mwanzo miongoni mwa muhajirun ambaye ni wale waliohama na mtume kwenda Madina, wal ansar ni wale waliompokea mtume Madina. Walladhina tabauhum biihsan, Allah akataja kundi la tatu, na wale waliowafuata hawa kwa wema. Ndio maana kuna watu watakuja huko lakini watakuwa wanafuata mienendo wa hawa kwa wema, watakuwa wanawafuata hao muhajiruna na ansar. Allah anasema radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, waradhu anhu, na wao pia wamemridhia Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah amewaandalia wao mabustani ambayo inapita chini yake mito. Malipo ni janna. Allah amewaandalia mabustani inayopita chini yake mito, khalidina fiha abada, watadumu humo milele. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndiko kufuzu kukubwa.
Ina maana kushikamana na njia ya hawa unafaulu. Kwanza unaongoka duniani kwa ushahidi wa maelezo ya Allah, aya ya Allah katika sura al-Baqara, na pia utafaulu pia siku ya Kiyama, utafuzu wewe, utaingia peponi kwa ushahidi wa aya hii ya Allah kwenye surati Tauba. Allah ameweka wazi kabisa. Haya ni maelezo ya aya namba 1 miongoni mwa aya ambazo nimesema tutazizungumzia leo. Aya hizi zote zinaitafsiri ile aya ya mwanzo ambayo nimeitanguliza. Allah alisema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimeikamilisha dini yenu na nimetimiza neema yangu juu yenu na nimeridhia Uislamu kuwa ndo dini yenu. Sasa tushajua waliotimiziwa ni kina nani na Uislamu ulioridhiwa ni upi. Aya hizo zote zinaelezea aya ile. Kwa hiyo Muislamu usibabaike. Usibabaike. Shikamana na Uislamu waliokuwa nao hao. Shikamana na Uislamu wao. Uislamu mkongwe. Huo huo mkongwe huo. Huo Uislamu mkongwe huo ndio uliporomosha dola ya Fursi na Roma. Huo Uislamu mkongwe wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Ndio Allah alijalia ukatawala dunia, huo huo mkongwe. Ulivyokuja Uislamu wa kisasa mambo yakavurugika. Ina maana kama turudi kwenye jambo lile kongwe lile lile ambalo Allah aliwaachia wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndio njia ya Allah iliyonyooka ambayo Allah ametuamrisha wote tushikamane na njia hiyo. Sasa hapa tunaangalia aya namba 2. Tunaangalia aya namba 2, lakini zote muradi wake ndio huo huo. Aya ya pili ambayo tunaiangalia mwenzake na aya ile tuliitanguliza, al-yawma akmaltu lakum dinakum, aya katika suratul An'am. Allah anasema aya 153, Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqima, na kwa hakika hii ndio njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, na wala msifuate vijinjia njia, kuna visubu vinjia vingi, fatafarraqa bikum an sabilihi, mtafarikiana nyinyi, mtaiwacha njia yake. Ipi? Njia ya Allah hiyo iliyonyooka. Kisha Allah anasema dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, hayo Allah anakuhusieni ili mumche Allah, muwe wacha Mungu. Allah anakuhusieni mambo hayo. Shikamaneni na njia ya Allah iliyonyooka. Shikamaneni na njia ya Allah iliyonyooka. Kwenye aya hii tutaangalia tafsiri miongoni mwa tafasiri za wanawachuoni. Tafsiri ya Imam Tabari. Tafsiri ya Imam Tabari akitafsiri maelezo haya. Hiyo siratul mustaqim ni ipi? Umeelewana? Hiyo sirat Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqima, na kwa hakika hii ni njia yangu iliyonyooka. Hii hadha ahlul ilmu anairejesha, wengine wanarejesha kwenye yale yaliyotajwa kabla, kuanzia kwenye qul ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaykum, inarejesha huko, wengine wanarejesha kwenye Qur'ani yote. Hii Qur'ani ndio njia yangu iliyonyooka. Sasa nini hiyo, ni ipi hiyo siratul mustaqim? Kwa sababu hii siratul mustaqim imejikariri kwenye Qur'ani, imejikariri kwenye suratul Fatiha tunasoma, sio ihdina siratal mustaqim, imejikariri. Sasa ni ipi hiyo siratul mustaqim ambayo indikana tuifuate? Allah anasema fattabi'uhu, amri ifuateni, wala tattabi'u subula, msifuate vijinjia njia. Imam Tabari rahimahullahu ta'ala ametaja athari kwa sanadi hasan kutoka kwa Hamza ibn al-Mughira rahimahullahu ta'ala, anasema sa'altu Abul Aliya, nilimuuliza Abul Aliya. Huyu Abul Aliya ni tabi'i katika matabi'i wakubwa walioishi katika ile karne ya mwanzo. Amefariki mwaka wa 90 wanasema, wengine wanasema mwaka 93. Abul Aliya ni katika kibaru tabi'i. Huyu Hamza ibn al-Mughira anasema sa'altu Abul Aliya, nilimuuliza Abul Aliya an qawlihi ta'ala, kuhusiana na kauli yake Allah aliyetukuka, Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Yani alimuuliza nini hiyo siratul mustaqim? Hii siratul mustaqim ni nini? Anamuuliza nani? Mwanafunzi aliyosoma kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni tabi'i mkubwa. Huyu Hamza ibn al-Mughira anamuuliza, anasema mahu, ni nini hiyo? Qala Abul Ali akasema huwa rasulullahi, hii njia iliyonyooka ni ile njia ya mtume wa Allah. Huwa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ni njia ya mtume wa Allah. Wa sahibahu, na wale masahaba wake wawili, min ba'dihi, waliokuja baada yake, Abu Bakar wa Umar. Hiyo ndo siratul mustaqim. Hamza bin al-Mughira anasema fa ataitu al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri pia katika matabi'i wakubwa. Anasema nikamwendea Al-Hasan al-Basri, fa akhbartuhu bidhalika, nikamueleza aliyoyasema huyu Abu al-Aliya, ni tabi'i mkubwa. Nikamueleza aliyoyasema Abu al-Aliya, nikamwambia ma ra'yuka, unasemaje na wewe hii siratul mustaqim nini? Al-Hasan al-Basri akasema sadaqa wa nasah, amesema kweli Abu al-Aliya na amenasihi, akasema kweli, hajakosea. Huwa rasulullahi wa sahibahu Abu Bakar wa Umar. Siratul mustaqim ni ile njia ya mtume wa Allah na ile njia ya masahaba wake wawili Abu Bakar na Umar. Hiyo ndo siratul mustaqim ambayo indekana watu wote tushikamane na njia hiyo. Tumeelewana? Ukiangalia maelezo haya yanaendelea kuitafsiri zile aya nilizowasomea kwamba ile njia ya wale waliotajwa na Allah ndiyo siratul mustaqim, ambao kila siku unamuomba Allah akuongoze kwenye njia hiyo. Ukiswali kila siku kwenye swala yako ihdina siratal mustaqim. Sasa siratul mustaqim ndio njia ya hao. Maana anasema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, sio ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin. Katika hawa ambao Allah amewaneemesha, Allah amewataja kwenye sura An-Nisa kule, waman yuti llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Allah akawataja mwenye kumtii Allah na mtume wake atakuwa pamoja na wale walioneemeshwa. Kina nani? Annabiyun. Hapo huwezi kumtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa pamoja na manabii wa Allah. Wasiddiqun, huwezi kumtoa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, ambaye cheo cha usiddiq amepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Siddiq Abu Bakar, na umma umeafikiana juu ya huyu usiddiqi wa huyu, ukweli wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, huwezi kumtoa. Washuhada, mashuhada, kam min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam istushhidu, wangapi katika masahaba wa Mtume ambao wamekufa mashahidi? Ukianza na Umar, Mtume sallam alibashiria ushahidi watu hawa wakiwa hai, walipopanda katika jabali ya Uhud, fahtaza, mlima Uhud ukawa unatingishika. Mtume sallam akamwambia uthbut ya Uhud, thibiti ya Uhud, fa inna ma alayka nabiyullah, yuko juu yako nabii wa Allah, wa siddiq, na siddiq ambaye ni Abubakari Siddiq, washahidani, na mashahidi wawili ambaye alikuwa anakusudiwa ni Umar na Uthman, alikuwa anakusudiwa ni Umar na Uthman. Na wako wanasikia maneno haya, Mtume akamwambia hawa ni mashahidi, hawa watauliwa hawa kwa ajili ya dini ya Allah. Na ni kweli walikuja kuuliwa baadaye, yani walijijua kabisa sisi tutauliwa kwa maneno ya Mtume mengi, sio haya, riwaya ni nyingi kuhusiana na ushahidi wa watu hawa. Kwa hiyo hawa pia ni katika mashuhada, wasalihun, watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ameelezea katika sura An-Nisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tikana watu tushikamane na njia hii, ni wajibu, wajibu. Na ile kauli mbiu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, hablullahi ndio hii ambayo inatakana watu wote tushikamane hapa.
Hablullahi ni ule Uislamu aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Uislamu aliokuwa nao masahaba wake wakiongozwa na Abu Bakar na Umar, wakiongozwa na hawa. Lazima tushikamane na Uislamu huu. Wengine yote atakayokuwa yana khalifu Uislamu huu tuyaweke pembeni, tushikamane na Uislamu huu, kwa sababu ndiyo maamrisho ya Allah na pia ndiyo maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika hili kuna maelezo mengi, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi zenye kuonyesha uwajibu wa Waislamu kushikamana na Uislamu aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Uislamu aliokuwa nao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili nyingi hizo nimewatangulizia ni chache,